Wa Mungu Lucy. Amen.
Amen.
Tukaribishe mtumishi wa Mungu Lucy. Najua tutabarikiwa. Haleluya. Tumpigie makofi.
Tukaribishe mtumishi wa Mungu.
Haleluya, mtumishi wa Mungu. Amen, amen. Makofi, makofi, makofi. Makofi hadi afike hapa, usichoke. Usichoke, tukaribishe mtumishi wa Mungu. Haleluya, shangwe na vigelegele.
Karibisha mtumishi wa Mungu Lucy.
Amen.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa. Gĩtĩ gĩaku Jehova nĩ kĩrũmu.
Igũrĩrĩ matiothe
Nĩgetha ũkĩra riũa.
ina gũkĩra mweri hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba ĩkũrora na kũngĩ ĩtiga kũigua hĩndĩ ya maithori.
Oi, mathaithana gwitũ reke Baba.
Baba kũrora na kũngĩ ĩtiga kũigua waku hĩndĩ ya maithori.
Bwana apewe sifa.
Hallelujah.
Bwana apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nawapenda sana katika Bwana.
I love you in the name of Jesus Christ.
Mtakatifu wa Israeli, Mungu ishia milele.
Yes, Lord.
Wewe ni Jehova na ni Mungu wanaokuita Baba.
Oh, yes, Lord.
Oh my Father and my God.
Yes, Lord.
Oh God of Abraham, Isaac and Jacob. Wewe ni Mungu aliyeua.
Yes. Wewe ni Mungu.
Wanaokutafuta unaonekana kwao Jehova.
Yes.
Wanaokulilia unawaitika Jehova.
Ndio Baba.
Hiyo ni afternoon ya leo Jehova God.
Yes.
Tunakuita Baba wa misara.
Tunakuita Baba.
Utupanguze machozi Jehova.
Yes, Lord.
Panguze machozi yetu Mungu wa Eliya.
Oh, yes.
Usikie kilio ya wanao Jehova.
Yes, Lord.
Wanaokulilia Jehova.
Nakulilia Yesu.
Juu ya magonjwa Jehova.
Yes, Lord.
Ukuje uwaponye Baba.
Uwaponye Yesu.
Na sasa Mungu wa Ibrahimu, tunaenda kusikia neno lako.
Yes. Oh, yes, Lord.
Baba, tunaomba uondoe roho zetu Jehova.
Naomba Baba.
Tunaomba Roho wako Mtakatifu atutafsirie Jehova.
Oh, yes. Oh, yes.
Ili Mungu wa rehema, tuendapo kukula mkate wa uzima, ukakuwe nasi Jehova.
Ndio Baba. Yes. Oh, yes, Lord.
Naomba utuondolee udhaifu wote Baba, umwili wote Jehova, kiburi yote Jehova.
Tuondolee Baba. Yes. Yes. Oh, yes, Lord.
Baba wa mbinguni, tunaita Roho wako mahali hapa Baba, akatawale Jehova, akaponya wagonjwa Jehova, akafungua waliofungwa Jehova, kwa jina la Yesu.
Yes. Oh, yes, Father. Yes. Yes. Ukatawale Yesu. Yes. Oh, yes, Father.
Tuwezeshe kujielewa Baba, tujiwezeshe kujielewa Jehova, kusudi lako juu yetu Jehova.
Yes. Ndio Baba. Yes.
Ninakiri wewe ni Mungu asiyeshindwa.
Wewe ni Mungu.
Baba, tunaomba na haya machache, tukijua kwamba wewe ni Mungu wa huruma na kwamba utatutimizia.
Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes.
Ni katika jina kuu la Yesu naomba na hata na kuamini.
Utatimizia Bwana. Amen.
Nataka tuende straight kwa neno
Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe harĩ kiugo kĩa Ngai
katika kitabu ya Deuteronomy
thĩinĩ wa ibuku rĩa Gũcokerithia Maathani
21 verses 8.
21 hau 8.
Mwenye ako na kitabu ya Kiswahili atusomee ndio tuende haraka.
Ũrĩa wĩna Biblia ya Gĩthweri nĩyo tũthomera thĩinĩ wa ibuku rĩa Kumbukumbu la Torati ama Kumbukumbu la Sheria 21.
Oh, sorry, I said Deuteronomy, Numbers, sorry, Numbers.
No, not Deuteronomy but Numbers. Numbers inaitwa Hesabu.
Numbers 21 verses 8.
Hesabu 21 hapo 8.
Katika kitabu cha Hesabu 28, 21 mstari
21 verses 8.
wa 8.
Numbers.
Numbers.
Numbers Tutasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Mose, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen. Ibuku rĩa Ndari 41 hau 8.
Hiyo utaandika ama uunderline kama Biblia ni yako, utasoma baadaye.
Okorwo Biblia nĩ yaku no ũkurure ũthome baadaye.
Nataka turuke tuende katika kitabu ya John 3 verses 14.
Rĩu nĩ tũkũrũga tũthiĩ ibuku rĩa Johana 3:14. Yohana Mtakatifu 3:14.
Kitabu ya Yohana Mtakatifu chapter,
3 and verse 14.
tutasoma Yohana Mtakatifu chapter 3 verse 14. Neno la Mungu linasema hivi: na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
14. Ndio.
Amen. Bwana apewe sifa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Katika kitabu cha Hagai 2:3, hiyo hatutasoma, nitamention.
Ibuku rĩa Hagai 3 2:3.
2:3. Kuna pia alikuwa anauliza, Mungu alikuwa anauliza kuna mmoja wenu amebaki
Ngai oragia hena ũmwe wanyu ũtigarĩte
mwenye anaweza kaelezea watu
ũrĩa ũngĩhota kwĩra andũ
juu ya hekalu ile ya mwanzo.
ũhoro wa kĩgongona kĩrĩa kĩa mbere kana nyũmba ya Ngai ĩrĩa ya mbere.
Katika kitabu ya Yeremia 2
Na ibuku rĩa Jeremia 2
mstari wa 12, Biblia inasema
harĩ 12, maandĩko ma Ngai makoiga
ati God is looking for where to fulfill his word.
atĩ Ngai aracaria harĩa angĩhingĩria kiugo gĩake.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa nataka tuende kwa hii Numbers.
Rĩu tũgũthiĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ndari.
Wana wa Israeli walipokuwa wanaongozwa na Musa,
Rĩrĩa Isiraeli matongoragio nĩ Musa,
walikuja wakajisahau,
mokire makĩriganĩrwo,
alafu wakaanza kugombanisha Musa.
makĩambia kũnegenia Musa.
Mungu akakasirika, wakaletewa nyoka
Ngai akĩrakara, Ngai witũ akĩrakara,
zilikuwa zinawauma, alafu wanakufa.
akĩrekereria nyoka cia marũmaga magakua.
Wakarealize wamekosea Mungu, wakaenda kwa Musa
Makĩona nĩmahĩtĩirie Ngai, magĩthiĩ kwĩ Musa
No, wait a minute.
Maete hanini na guoko.
Acha nione kwa mkono ni nani alijazwa na Roho after kupeana a certain money.
Ta reke nyone nĩ ũwaiyũrio nĩ roho tondũ nĩarutire 2,000 kana 5,000. Ũkĩambia kũramba cai kana kũrimba bunda.
Hello?
Na tondũ waruta 5,000.
Hello? Naomba msidanganyike.
Mũtikahendeke.
Naomba msidanganyike.
Mũtikahendeke.
Wanabii wamekuwa wengi.
Andũ a maheni makoretwo marĩ aingĩ.
Antichrist amekuja.
Na andũ a maheni mokĩte.
Hata kuja na hii namba ya 666, lakini ameachiliwa.
Ona namba ya 666 na nĩarekereirio.
Ile maneno ilikuwa inafanyiwa kwa hekalu ndio inafanyiwa saa hii.
Maũndũ makoretwo thĩinĩ wa hekarũ. Ma nĩ marekwo ihinda rĩrĩ.
If you can remember back then, hapa papo panasimamwa, mngekuwa mmenipeleka mochari saa hizi, wakati hiyo dhabihu ilikuwa inafanywa.
Marĩa mekagwo na kũu. Haha ndiarũgamagwo. Nĩ mũngĩndwarire mocarĩ thaa ici. Ihinda rĩrĩ, halo,
Halo, watu walikuwa wanafungwa na kamba na nyororo, ndio ukikukosa movement wajua wamekufa, wamvurute.
andũ mohagwo na mũnyororo nĩgetha ndaga gũthiĩ mamenye nĩ akuire mũthĩnje nĩgetha makĩingĩra maingĩra ona mũgucio ona no makue.
Juu hata wao wakiingia hapa walikuwa wanavunjika, walikuwa wanakufa. Imagine sasa
Ihinda rĩrĩ
watu wamekuwa initiated na TV
andũ maigĩtwo maũndũ ma TV
mpaka ukikosa kuongea habari ya madhabahu inakaa ni kama ni wewe hujui.
wakwaria ũhoro wa mathabahu nĩgetha ũtoĩ.
Haleluya!
Mwathani agocwo.
Yaani kila pahali.
O kũndũ guothe.
Oh, tunataka kuvunja madhabahu.
Vunja madhabahu,
Tunataka kuvunja madhabahu ya baba yetu.
vunja madhabahu ya baba.
Ndio ivunje, lakini kwa damu ya Yesu.
No thakame ya Jesũ ĩyo nĩyo ĩkũvunja, no rĩtwa rĩa Jesũ.
Ndio ivunje, lakini kwa jina la Yesu. Haleluya.
Haleluya.
Kuna mbio Hosea akasema
Mũnabii Hosea akiuga atĩrĩ,
ati unatoroka na huko kwa vita, huko umekimbishwa na murudhi,
ũrora ũrĩire mũrũthi
lakini ukiingia kwa nyumba unaekelea mkono unaumwa na nduira.
na waikara wahutia ũkarũmwo nĩ nduĩra rũthingo-inĩ.
Kwa kanisa kumekuwa hakuko safe, umekimbishwa na waganga na huko unakimbia kwa kanisa, unakuja kukoniwa kwa kanisa, unaambiwa lete hiyo gari.
Kũrĩa ti kuoya nja maiyũtwo nĩ maganga, ũkaira kanitha-inĩ ũgakorwo na gũkũthigwo nĩ maũndũ.
Nasema Mungu anasema ulete gari.
Ngai akoiga
Our God is not a selfish God.
Ngai witũ ti Ngai
Haleluya. Lakini ninaabudu Mungu kwa sababu kuna mmoja amebaki.
no wagoca Ngai tondũ rĩ kwĩ mũndũ ũtigarĩte o ta ũrĩa Ngai oigire.
Kama ule Hagai alisema, here, haleluya, tuko na mnabii mmoja huku Getaro, Mungu amejibakishia anayemwabudu Mungu na ukweli na roho.
Haleluya. Twĩna nabii ũmwe gĩtarũ Ngai atigĩrĩire arĩa araũhoya.
Haleluya!
Amen.
Hata kudanganya kamwe, hata kudanganya kamwe, hata kwambia leta mchanga ya kwako kama unataka visa, hata kwambia lete sijui nini nini, mzee wako aokoke.
Ndaretukania, ndekũmũhenia, ndekũrehe indo ciaku okorwo na visa, ndekũrehe rehe nĩgetha mũthuri haleluya,
Haleluya! Kwa sababu kuna mmoja amebaki wa kuambia juu ya hekalu ya kitambo vile ilikuwa.
tondũ kwĩ ũmwe ũtigarĩte wa kuuga ũhoro wa kĩgongona kĩa tene ũrĩa kĩarĩ na nĩ wega twĩtĩkĩre Jesu, twĩtĩkĩre roho wa Ngai.
Tuogopeni Mungu, tuogopeni Yesu, tuogopeni Roho wa Mungu. Halo, Biblia inasema katika kitabu ya Joel, in those days nitamwaga Roho wangu Mtakatifu
Haleluya. Maandĩko maika thĩinĩ wa Joel ayo mahinda macio nĩngaitĩrĩria roho wakwa
na watoto wenu wataongea, watajazwa na Roho na wataota ndoto.
nacio ciana cianyu nĩmakaiyũrio na roho, nĩmakaoya na iroto.
Unaongea na huyu Mungu.
Ũraria na Ngai ũcio
Ni wangapi wanaotanga ndoto?
nĩigana monaga iroto?
Ni wangapi wanafunuliangwa na ndoto na sauti?
Kuona nĩ andũ nĩigana maheagwo iroto na mũgambo?
Ni pesa ngapi mlitoa?
Mwarutire kĩ nĩgetha muone iroto?
Mliuziwa maji ya pesa ngapi?
Nĩ mbeca cigana mwarutire?
Mliuziwa chumvi ya pesa ngapi?
Nĩ cumbĩ ũigana atĩa mwendagĩrio?
Na mafuta mliuziwa ya pesa ngapi?
Nĩ maguta rita cigana mwendagĩrio?
Haleluya!
Ngai witũ agocwo.
How many are with me? Ni wangapi wako pamoja na mimi?
Nĩ igana me hamwe nani? Nĩ igana me hamwe nani?
Ni wangapi wanaelewa Kwa hizo makanisa,
Makanitha macio
pastor anakuonanga kando, anakuambia kuja ufanye hivi na hivi, I will give you this certain amount.
pastor nĩ akwĩraga ũka wĩke ũũ no he gĩcunjĩ ngũkũnengera.
Alafu unakuja hapa una fake, sijui mnasema unajua mlikuwa mnaniona na miwani na sasa sivai miwani, nimepona.
Ũgoka haha ũgabĩki ũhoro wa kĩama ũkaiga nĩ ndĩrarĩ na mĩwani rĩu.
Na nilikuwa nimeinua dhabihu ya 10,000.
Na ũguo mũranyona ndĩrarutire 10,000.
Mwenye anataka kufunguliwa atoe dhabihu ya 20,000.
Ũrĩa ũkwenda kuohorwo na twendi
Na saa hiyo ile pesa uko nayo mingi sana ni 50 shillings ama 100, na Mungu anaona.
na hĩndĩ ĩyo wĩna 50 ya bĩa ya kũinũka.
Haleluya.
Na witũ agocwo.
By the way, nieleweni vizuri.
Nakwambia eta nyitai wega.
Ni vizuri kutoa kwa nyumba ya Mungu.
Nĩ wega mũno kũruta nyũmba-inĩ yake.
Ni vizuri kubariki mtumishi wa Mungu.
Nĩ wega kũrathimaga ndungata ya Ngai.
Na msingojee mwitishwe.
No tigai gweterera atĩ mũhunjĩrio mwĩtio.
Ile roho ya Mungu anakusingizia kufanya, tafadhali fanya.
Ũrĩa Roho wa Ngai aragũtirika gwĩka, ĩka.
Tafadhali fanya.
Ĩka ũrĩa Roho wa Ngai arakwĩra.
Wakati ule Paulo alikuwa anahubiri, watume waliguswa, wakaenda wakauza mashamba yao na wakaleta ndio ifanye kazi ya Mungu.
Rĩrĩa Paulo ahunjagia, arutwo mahutio, makĩendia mĩgũnda yao na makĩrehe wĩra wa Ngai ũrutwo.
Unakumbuka wakati wa Anania na Safira, wenyewe walikuwa wamejitolea, ni wao walinenewa tu na Mungu, wakasikia wacha tukaimbe tukauze kale kaploti ketu ndio tulete tufanye kazi ya Mungu.
Nĩũrĩa Anania na Safira nĩ merutĩire, nĩo merutĩire nĩ Ngai, makĩruta makĩendia ploti ĩrĩa yao marehe nyũmba-inĩ ya Ngai.
Oh, let it be it right now.
Reke ĩkorwo ĩ ũguo harĩ we, rehei nyũmba-inĩ ya Ngai.
Leteni kwa nyumba ya Mungu. Hata ndio Roho wa Mungu anasema bring into my house, ndio ni neno ya Mungu.
Nĩguo Roho wa Ngai aroiga, rehei indo nyũmba-inĩ yakwa,
Bring into my house, ndio kwa nyumba yangu isikose kitu.
rehei indo nyũmba ndĩkage irio.
Kwenda Murang'a watu wataenda na miguu, si tunahitaji gari.
Ona andũ magĩthiĩ magũrũ, nĩ tũtirenda ngari.
Haleluya.
Mwathani agocwo.
Kama hujalala ni wewe na mkono.
Haleluya.
Halo.
Halo, halo.
Halo. Ni wangapi watasimama na wasimame na njia ya ukweli, wajue si madhabahu nakuja na njia ya kupeana, lakini nitapeana kwa njia ya Mungu ndio injili iendelezwe.
Nĩ aigana moĩ mekũruta nĩ ũndũ wa Ngai, no ti atĩ nĩ kũbunja mathabahu mararuta nĩgetha injiri ĩtwarithio mbere. Oya guoko igũrũ.
Oh yes, Bwana apewe sifa.
Ũraruta injiri ĩthiĩ mbere. Haleluya.
I can see we are together.
Twĩ hamwe,
I can see hakuna confusion.
gũtirĩ gũtukanĩrwo,
Hakuna confusion mahali hapa.
gũtirĩ gũtukanĩrwo, gũtwĩ kĩndũ kĩmwe.
Tutavunja vunja roho ya madhabahu ya shida na zile yoke zimetufunga, ndio tukose kuona uso wa Bwana, ndio tukose pesa, ndio tuhubiri hili neno.
Vunjavunja madhabahu ya shida na mĩnyororo ĩrĩa ĩkuohete, nĩgetha tuone wega wa Ngai, nĩgetha tuone mbia, nĩgetha tũhunjie injiri ĩno.
Tutavunja vunja hiyo madhabahu ituondokee, ndio tulete kwa nyumba ya Bwana, ndio tulete kwa nyumba ya Bwana.
No nĩ ũbunja madhabahu matweherere, tũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩ tũrehe nyũmba-inĩ ya Ngai.
Katika kitabu ya Malaki, Biblia inasema nijaribuni, nijaribuni nione kama sitafungua milango na dirisha za mbinguni.
Na ibuku rĩa Malaki maandĩko maroiga, ngeriai, ngeriai muone kana ndikũhingũra mĩrango na ndirica cia matu-inĩ.
Usawahi peana ukakosa kupewa.
Ndũngĩheana we kũheo.
Kama ulipeana ukakosa kupewa, jua ulipeana in the wrong place.
Angĩkorwo waheanire ndũheo, waheanire harĩa hatagĩrĩire.
Mtu asawahi toa kwa hii madhabahu na akakosa kurudishiwa, nionyeshe kwa mkono.
Angĩkorwo wanaheana gũkũ ũgacoka ũgathĩna, oya guoko igũrũ.
Ujue kama ulipoteza, ujue ulipeana in the wrong place.
Kũrĩa waheanire ũgĩthĩna gũtiarĩ kwega.
Oh yes. Ni kweli si kweli?
Yes. Nĩ magathima. Ni kweli si kweli?
Halo? Halo? Bwana apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nawaambia wakati mwingine hata kama tunatembea na Mungu,
Mahinda mangĩ tũgĩthiaga na Ngai
hautakosa kujaribiwa.
ndũngĩaga magerio.
Nimewaambia watume walijaribiwa.
Ndakwĩra arutwo a Jesũ nĩ mageririo mũno,
Na ni watume, in this case ni watume.
na nĩ andũ maratungatĩra Ngai
Na imagine wanatemptiwa wakiwa na Yesu mahali pale,
nĩ maragerio Jesũ arĩ o hau akomie,
akiwa amelala, lakini kukakuwa na storm.
no gũkĩgĩa makũmbĩ.
Ile maneno inapitia doesn't mean that you are not with God.
Maũndũ marĩa ũragerera ti kuga atĩ ndũrĩ na Ngai.
Na Mungu ataingililia kati, akuje kukuponya hiyo ugonjwa.
Ngai witũ nĩaingĩrĩra akũhonie mũrimũ ũcio.
Na Mungu ataingililia kati, ukimtazamia akuje kukupea school fees, watoto wako wasome.
Ngai nĩaingĩrĩra wamũrũthĩrĩria akũhe school fees, ciana ciaku ithome,
Na Mungu ataingililia kati, atengeneze hiyo boma yako.
na Ngai athondeke mũciĩ waku wamũrũthĩrĩria.
Ukimtazamia Yesu In the house of God kuko na laana na baraka.
Nyũmba ya Ngai ĩ kĩrumi na kĩrathimo.
Unaweza kuingia hapa utoke na baraka ama utoke na laana.
No wĩingĩre ume kĩrathimo na ume wĩ mũrume.
Wewe ndio utachagua yenye utakuja nayo, yenye utabeba mahali hapa.
We nĩwe ũgũthura kĩrĩa ũkuma nakĩo, kĩrĩa ũgũkua haha.
Lakini sio kwa sababu ya pesa.
No rĩrĩ, ti ũhoro wa mbia,
Hata ukiuza gari yako ulete mahali hapa, itazuilia uende jehanamu kama utatembea na Mungu.
ona ũngĩendia mũgũnda yaku, ũngĩoca na Ngai ona ũrehe mbia, okorwo ndũnathira Ngai no ndũte naguo.
Hata ukipeana Nairobi, even if you give out Nairobi, kama ni yako upeane.
Ona ũngĩoya Nairobi yothe, ona ũoya Nairobi yothe, okorwo nĩ yaku ĩheane.
Excuse me guys, kama if it were about the money, hakuna tajiri angechomeka.
Nikwambie dada yangu, ndugu yangu, angĩkorwo nĩ ũhoro wa mbeca, gũtirĩ mũndũ ũngĩkagĩa gĩtonga.
Hata tungekuwa tunafunga, tungekuwa tunasifu kagena,
Tũtingĩatire tũkĩhinga, no gĩkĩgĩna tũkĩigaga kĩrĩa tũkaheana
ile tutapeana. Tukikaribia wakati wa kukufa tutapeana, and then you give us all that tutaenda mbinguni kwa Yesu.
twakuhĩrĩria gũkũ tũrĩe gĩcunjĩ kĩu tũingĩre tuone Jesũ.
But it is not about that.
No ti ũhoro ta ũcio.
Sitawaweka sana.
Niĩ ndikũmũiga mũno.
Nataka Mungu wa rehema atubariki.
Kwenda Ngai witũ nĩmũmicaga mũno
Tafadhali kujeni kwa kanisa so much, mara mingi.
na ũkagai nyũmba-inĩ ya Ngai.
Mahali hapa pameitanishwa na Mungu.
Haha nĩ kĩgongona kĩa Ngai.
Usilete vita kwa nyumba ya Mungu.
Ndũgatũrehere mbara gũkũ.
Isikuwe ni wewe umeandikwa wa kutimiza maandiko fulani.
Ndũgagũtiga we tũrĩ ũkũiga marĩko maya ma Dioterefe
Imagine ya kumaliza nyumba ya Mungu.
ya gũthũkia kĩgongona kĩa Ngai.
Imagine vile ile vita itakuwa mbele yako.
Ta rora we mbara ĩrĩa ĩgagũkora.
Mungu wa neema wabariki.
Ngai witũ atũiguĩre tha na tũrathime.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Simama kwa miguu yako.
Amen. Simama, simama na miguu yako.
Hakuna Mungu kama wewe. Mungu kama
Kama wewe
uko juu sana, hata kule kuzimu hakuna Mungu kama
hata kule kuzimu hakuna wewe,
hakuna
hakuna
Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe,
Mungu uko juu sana, hata kule kuzimu
hata kule kuzimu hakuna
hakuna Mungu kama.
kama wewe.
Baba, katika jina la Yesu, unapenda hii madhabahu yako, umetoa mtumishi wako mbali ili atuletee neno lako.
Ndio Baba, ndio Mungu wetu. Yes Lord, ndio Baba.
Tunainua mikono tunasema ni asante, ni kutupenda, umetupenda.
Asante Yesu, umetupenda Baba.
Makanisa mingi amepita, amekuja na giza ili atuletee ujumbe ya kwamba hata kama tutapitia mazito, wewe utatukomboa.
Yes, ndio Baba. Yes, wewe utatukomboa Baba.
Hata kama kuna dhoruba, hata kama kutakuwa na mambo mazito, umesema tukutazamie wewe uliyetuona, wewe uliyekuwa na wanafunzi wako katika lile gharika, ulisimama na wao.
Yes, ndio Baba, tukutazamie Baba. Yes Lord. Yes Father. Oh yes, ulisimama nao Baba.
Tumeinua mikono tunasema ni asante.
Oh yes Lord. Thank you Jesus.
Inua tu mikono tumwambie Bwana ni asante.
Asante Yesu.
Ametutumania juu ya upendo.
Oh yes Lord.
Yeye anatupenda, yeye anatujali.
Anatupenda Baba. Yes Lord.
We worship you, Lord.
We worship you Jesus.
We magnify your holy name.
Oh yes Lord.
Inua mikono mwambie Bwana ni asante.
Thank you Father.
Kama uko hapo ungependa kuokoka, ninakukaribisha siku ya leo.
Oh yes. Amen.
Just come. If you are there, you want to come back to your God, you want to come back to your salvation, come.
Yes. Yes.
Uko hapo hujaokoka, inua mkono popote ulipo.
Yes Lord.
Inua mkono ungetaka Inua mkono wako.